Over 20 million shillings for accommodating the crew.
Wakazi wa mtaa wa Soweto hapa Nairobi wanapitia hali ngumu baada ya mvua inayoendelea kunyesha kuharibu bomba la maji taka na kufanya maji chafu kuanza kuingia kwenye nyumba zao. Shule zilizo karibu na eneo hilo pia hazijasazwa na shughuli ya mitihani inayoendelea kutatizika mara kwa mara. Wakazi wa eneo hilo walidai kwamba hali hiyo ingeepukika kama naibu chifu wa wadi ya Savannah angejenga juu ya bomba la maji taka. Wakazi hao sasa wanataka serikali ya kaunti ya Nairobi iwape usaidizi.
Leo tumekumbwa na shida, na hii shida haijaanza leo, sababu hii plot tunaona hapa ni assistant chief wa Lower Savannah, na alipochukua hii plot kukakuwa na shida sababu hakutaka kuchimba choo kama community ya hapa venye wao hufanya. Yeye aliamua kutampa na manhole main yenye inatoka all the way ikielekea Ruai, na akainvolve watu wa Nairobi Water Lower Savannah. So kuwe kuna mvua, kuwe hakuna mvua, hii sewage yake huwa inatoa uchafu, hata wao wenyewe wakienda kwa choo inakujaga direct ikienda kwa community kule. Tumejaribu kuongea na huyo assistant chief but she is above the law. Anasema mwenye asikia kuna muscles ya kubishana na serikali aende kotini. Magonjwa unaweza pewa receipt za hospitali since hii kitu chibuliwa hapa pale, sewage haijaikauka. Hii shule umeona hapa ya secondary school, ile ndio ilikuwa playground yao. Tangu hii kitu chibu hapa, hii sewage hawajaichezea hapo.
Maafisa wa polisi wamekabiliana